Yeah, kama kawa tunarudi tena kwa Orhan nafasi ya tatu. Unaona bwana, hapo tunamuona Senshin akiwa na Orhan anamwambia bwana mimi usione kama ni mbaya baada ya kile kikao sasa kuisha, kwa sababu Senshin yeye alikuwa anataka apewe yeye madaraka. Kwa hiyo akasema bora ni bwana mimi usione mbaya. Yes, sasa hapo tunamuona Aladdin akiwa na mzee Osman wako wana discuss. Osman anamuuliza, hey, vipi wewe uliogopa ulivyoona kaka yako anaamaki baada ya kusikia analaumiwa kuwa jasiri bwana, usiwe mwoga mwoga kiasi hiko, nao unakuwa mtaratibu sana mpaka unapitiliza. Aladdin akasema hapana baba. Aladdin sasa ikabidi na yeye atoke huku. Bwana nani? Bwana Orhan anachukua farasi wake anaamua kuondoka zake. Sasa bwana yule mke wake yule Nilfa anamuona na yeye anaamua kuchukua farasi kumfata. Anaelekea wapi huyu? Mbona anakuwa na hasira hasira kutokana na yale yaliyozungumzika kwenye kikao. Kweli Orhan anaenda zake porini kwenda kupumzisha akili yake kwanza, anaenda kutulia. Mara na huyu Nilfa anamfata. Orhan anasikia mtu anakuja, anachukua panga, anajua ni adui, kuangalia kumbe ni mke wake Nilfa. Kwa hiyo Nilfa anakuja anamwambia vipi, nini kinachokusibu? Mbona unakimbia ovyo ovyo? Akasema bwana, wewe ulinifanyia wale, unaona ni mazuri niliyofanyiwa kule na baba. Yeye akasema hapana, tulia, tuliza moyo, mimi niko pamoja na wewe na utulie, mimi nitakuunga mkono mpaka utashinda. Unaona bwana, hii mitihani yote itapita, huu ushenzi wanaofanya utapita. Mara akaletewa taarifa, oya, huku meli ziko tayari, kwa hiyo tuko tayari kwenda kwenye vita. Huyo akasema mimi naenda kwenye vita, mfikishie taarifa Maharuni Atu ni mama yangu, ila usisahau kumchunguza yule daktari. Yule daktari inaonekana ndiye anayesababisha maradhi yote yale kwa baba ambao ni Osman. Yule daktari anamshuku sana bwana Orhan. Kwa hiyo wanaagana, wanaamua wenyewe kwenda kwenye vita kuvamia zile meli za wafanyabiashara. Tunamuona sasa Sunshine na mke wake Didal wapo na wenyewe wanajadili kuhusu kikao, kuhusu ushindi unavyoonekana tena kuelemea kwao, kuwapa nani huo ukubwa wanaotaka. Mara anaingia mtoto wao, anamlaki huyo Didali kwa shangwe, anamwambia tunajua kama wewe una uhusiano na Halime na nitafanya hila mpaka utakuwa naye, atakuwa mke wake. Anasema bwana, kumbe ndo hivyo basi, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa familia nzuri na Osman tutaiweza kuikamata vizuri. Alafu hawa jamaa bwana ana nia njema. Tunamuona Gonca yuko kule anachemsha chakula, lakini ana madawa kibao. Yeye yuko anahangaika na mimba, unajua ashike ujauzito. Kwa hiyo muda wote yeye ni dawa. Sasa hadi anaangalia dawa zote hizi ni za nini? Mbona unahangaika sana eh? Kuwa mtulivu, Mwenyezi Mungu ipo siku atajali, ataleta shani yake, utashika tu ujauzito, usitumie nguvu sana. Akasema da, huo ni wajibu wangu kupatia mtoto. Aya, tunaingia sasa huku kwa Didal anaongea na Nilfa kuhusu kumtafutia mchumba nani? Halime. Huyu bwana Nilfa anakataa habari hizo, anasema bwana hapana, haiwezekani. Unaona sasa huku Halime na yeye yuko ameambatana na kaka yake, ndo anaenda kuvamia meli za wafanyabiashara. Aya, tunamuona Osman pale yuko na huyo mke wake. Sasa huku wafanyabiashara washafika, wale wanaonekana kwa mbali kule baharini, wanaendelea na nani mambo yao. Sasa wameshajipenyeza wa jamaa, unaona, mara washatega mabomu yao, wanamwaga moto unalipua pale, mambo yanaanza kuiva tena, wanakuja kuvamia jamaa, wanasema oya, Waturuki washafika, vita inaanza. Wanapiga sana wale wafanyabiashara, wanazingira pale. Orhan anajitokeza, baba, vita inawaka moto kama kawaida yao. Hawa jamaa bwana wana akili, yaani wakina Orhan wanapigana vita ya akili. Hata ile vita aliyoshindwa kule Bursa ni kwamba aliuzwa na yule jamaa meli zile zenye mizigo ambayo ilikuwa inakuja Bursa. Unaona huku sasa tunamuona Nilfa anaingia, anamwambia hao mama, huku bwana Orhan kaenda vitani huko. Anamwambia ah, sawa basi, okay, nimekusikia, toka nje. Haya, hapo sasa tunamuona Gonca Atuni akiwa na Didal. Didal sasa anaanza kumpa sumu, anamwambia sikiliza, nikupe siri, Waldini bwana anatafutiwa mwanamke mwingine atakayempatia mtoto, sio wewe tena. Unaona, anamsingizia Maroni Atuni, lakini anasema mimi nitakusaidia, usijali, tutakuwa pamoja. Huku Senshin bwana yuko pale na Orhan wenyewe wanajadili hivi, unamsikiaje? Unasikiaje kauli za Orhan? Kikao sasa kishafika pale. Ah, wanasema bwana Orhan mbona anakuwa na kiburi kiasi hiki eh? Tunaweka kikao yeye haonekani, yuko wapi sasa? Huku Orhan yuko anasababisha kule kwa meli zile za wafanyabiashara ambao walikuwa wanaleta mizigo. Halima naye kama kawaida anasababisha.
Kweli wamebahatika kushinda vita kwa mara nyingine tena, wanapata ushindi. Zile meli za wafanyabiashara wanaziteka na mara wanaziteketeza. Sasa wanamkamata Oktavi, huyo ndo mdogo wake nani? Flavius. E bwana, wanammaliza Oktavi mdogo wake Flavius. Aisee, huku kwenye kikao wanazidi kubishana. Hii mbona sasa hii inakuwa kama dharau humu ndani? Tunafanya vikao, huyu bwana anasusa hayupo. Okay, tunaona huku wanaingia sasa Flavius, wanakuja kupokea meli zao na vile vifaa ambavyo walikuwa wanaleta kutoka kwenye meli. Walichokikuta ni kitu kibaya sana. Octavius wanakuta tayari kashapoteza maisha, ambao ndo mdogo wake Flavius. Flavius analia kama mtoto, anasema Ola, nikikukamata. Ndio anakuta ujumbe, anasema sasa kinachofuata ni kuikomboa Bursa kurudi mikononi mwetu. Jamaa alisikia hasira mpaka kisu anajikata, unaambiwa wamba wale cheche wanasepa huku. Osmani yuko anazungumza na Sansheni kwenye kikao, anasema jamani, mbona mnafokeana sasa? Mbona kikao hakina utulivu eh? Jamani, tunaishia hapo, tunasubiri nyingine ile inayokuja, update yoyote inayokuja. Yani wewe ukisha like ukashare alafu uka comment bwana, kila inapokuwa inakuja unaipokea tunaenda pamoja na wapenda sana. Ciao.